Jeremiah Kioko anakualika katika ibada ya ukombozi Rescue Sunday Service.
Ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita. Kuna manabii. Pokea. Out. Out. Out now. Out. Semeni fire. Semeni fire. Semeni fire. Toa. Toa. Toa haraka. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Yeah? Toa sura. Toa sura nione. Toa sura. Wewe. Ukiamka saa 8 usiku upate mke wako ametoa sura kama hii na ni kuangiza, atoe huu vile anatoa. Angalia, toa sura. Atoe hivi. Alafu unasema ati siombei watu, utanitafuta.
Katika Biblia tunaona Musa alipopanda mlimani na aliposhuka alishuka na amri 10 ambazo ndiyo sheria zinazotumika hapa duniani.
Toa hiyo kitu, wacha atoe, wacha atoe, wacha atoe. Toa mara moja, toa mara moja, toa mara moja, toa mara moja. Eh? Uliweka wapi? Uliweka wapi hiyo roho? Wapi? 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 Oh, hapa hatusumbuani leo. Leo ni moja kwa moja. In the name of
Umetuhangaisha wiki yenye imepita, bado unataka nini?
Oh, wiki iliyopita niliwahangaisha.
Umempea maji.
Eh. Wewe ni nani? Wewe ni nani kwake? Uko na vita? Mwachilia. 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 Mimi ndio nataka. Mimi.
Mbona unakuja kuokoa watu?
Ehe.
Unamuokoa kama nani?
Wewe unatoka wapi?
Mwoneze kwao sakwa.
Kasirika nione. Ita wenzako. Ita wenzako. Ita wenzako. Kasirika nini wewe? Chukasirike. Eh? Hiyo ni gani sasa? Hiyo ni gani? Hiyo ni gani hiyo? Hiyo ni nguvu. Ita wenzako, waite baharini. Waite. Waite. Mimi naitwa Jeremiah. Waite. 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 Umewaita? Wamekuja. Wamekuja. Songea hapa kama wamekuja. Kuja.
Unaendea nyoka.
Endea. Ukimaliza kuendea ukuje. Ukimaliza ukuendea akuje. Sema amen. Endea, ndio huyo anaendea. Endea. Endea ukuje. Umeendea? Kuja. Wacha naye, msimshike. Kuja, msimshike hata kidogo. Kwanza tokeni, nisiambiwe nimesaidiwa. Nikiinama nikiamuka, wewe uanguke. Piga Yesu makofi mazuri. Sema fire. Zinakuja. Tuko na nguvu za kutosha. Hatubahatishi. Kanisa, inua mikono pale. Hatubahatishi. Tumemuona Yesu tukiwa mlimani siku ya Tuesday tukiamkia Wednesday. Oh my God. Vuta mara ya kwanza. Breathe out. Mara ya pili, breathe out. Mara ya tatu, breathe. Oh my God. Mikono hivi. Sema kwa jina la Yesu. Sauti yako sema kwa jina la Yesu. Kila roho ya uchawi, kila roho ya uchawi iniondokee. Baba, katika jina la Yesu naachilia moto hapa. Naachilia uchawi, uchawi, shika mateka, shika mateka hiyo, shika mateka, naachilia moto. Changanyikiwa, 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 changanyikiwa. Nimeshika mateka, nimeshika mateka, nimeshika pale, nimeshika mkuu wa anga, mkuu wa anga, mkuu wa anga, mkuu wa anga. Devil worshiper, devil worshiper, nimekushika mateka, nimeshika mateka, nimeshika mateka, nimeshika mateka, nimeshika mateka. Naachilia moto jameko, naachilia bunduki, naachilia bunduki, bunduki ya kiroho, bunduki ya kiroho.
Hivyo ndivyo itakavyokuwa wakati wa nabii mkuu Apostle Jeremiah Kioko atakapokuwa akimaliza maombi. Hapo ndipo kila maagano, kila madhabahu na kila maroho iliyokufuata miaka yako yote itafika mwisho. Hapo ndipo kila mmoja atapata ukombozi kwa jina la Yesu.
Ukiona maisha yako yanaenda vibaya, kuna watu wako mahali wana control. Wana control. Waamuzi 6 mstari wake wa 23, 24 na 25. Gideoni akajenga madhabahu 24. But mstari wa 25 Mungu akamwambia, vunja madhabahu ya baba yako Kwanza ndio uje unijengee ingine. Let me tell you, utajifanya unajua, utastukia kumbe huko unajua. Mimi nakuonya mapema. Utajifanya una roho, utakuja kusuka kumbi au kuwa na roho. Utakuja kujifanya ati unajua, utakuja kujua haujui. Utakuja kupata hauna nyumba, umefika 60 years, hauna shamba, hauna kazi, hauna chochote. Let me tell you free. Tafuta Mungu anapatikana. Tafuta Mungu anapatikana. Njoo tukufanyie ibada ya rescue on Sunday. Wazee hawa wana control maisha yako, watapoteza mwelekeo. Narudia tena, wazee hawa wana control maisha yako, watapoteza nini? Mwelekeo. Ukiamini ni ya kwako. Nani?
Utakufa hata ufanye nini, mimi nakuua, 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 nakuua.
Nani? Nani? Mimi? Unaniona na nini? Hebu mwache. Na nini?
Unajua huyu mtoto anasaidia familia yao. Mutaniacha ama? Mutaniacha. Utaniacha.
We dukunike wokilia ngwa yalika kamerani.
Tena wewe.
Ate?
Wewe.
Utaenda?
Naona wewe. Nitakuwekelea kofi.
Kofi. Mimi tu.
Nakuwekelea kofi.
Kofi. Huyu ni Mkisii ama Mkamba? Ukisikia kofi inaweza kuwa Mkisii. Wacha mama huyo. Wacha maisha yake.
Mimi. Ai, mimi uwezani na mimi.
Utaenda. Utaenda. Anza kwenda. Kufa kenda. Kufa kenda. Enda kabisa. Enda kuzimu. Enda. Enda. 1 2 3. Free. Wacha lale hapo.
Nimekubali.
Umekubali baadaye.
Kumbuka, kupitia imani yako utaweza kupokea uponyaji na ukombozi wako. Nitakabidhi kila mmoja maji ya upako, Miracle Water. Ndani ya maji ya upako kuna jibu ya mahitaji ya mtu. Kuna nguvu ya agano kwamba mtu akitumia aponywe. Nguvu ya maji ya miujiza inapigana na mapepo mabaya na kupunguza nguvu za shetani kupitia neema ya Mungu na kuleta mwaliko wa ulinzi wa Mungu. Wengi wameshuhudia jinsi maji matakatifu ya miujiza yamewaponya na kuwasaidia. Sikiliza.
Pombe na kunywa hata asubuhi kabla niende kazi na kunywa mbili, Guinness mbili. Utanipatia ile maji unakanga mtu sababu ya kuacha pombe. Sina unanga kwa TV. Unapeanga mtu maji unamwambia kunywa nikuondolee pombe.
Oh, ile maji ya pombe.
Uondoe pombe kabisa.
Niko naye hapa.
Nikaona kwa TV watu wakuja hapa wanawacha pombe.
Watu wakija wanaacha pombe.
Nina kijana anisumbua sana.
Kuna kijana anakusumbua. So unatakaje?
Nataka unisaidie.
Unataka ukitoka hapa utoke na dawa ya pombe? Utaki akunywe?
Nilikuja hapa 2023.
2023?
Yes.
Mbona sijawahi kuona? Mimi naona kama wewe ni mpya.
Nilikuja 2023.
Yes.
Nilikuwa nimepoteza macho.
Ulikuwa umepoteza?
Macho. I think Bishop uliniombea.
Na ni kama nimekumbuka huyu mtu.
Nilikuwa nakusumbua zaidi. Nilikuwa naona mtu, naona watu wawili watatu.
Piga Yesu makofi. Ya. Nimekumbuka. Mpaka ulikuwa unaona mtu kichwa yake ni kama nusu.
Yes.
Nafikiri aliangalia Dominic akasema kichwa yake ni tatu. Akaangalia sijui nani, alikuwa anaangalia watu hivi anasema hii kichwa ni nusu. 2023.
Yes.
Wow.
Basi akanipatia maji.
Nikakupa maji?
Na sasa hiyo ugonjwa ikanizidi, ukaniambia kuwa na imani utapona.
Yes.
Ikanizidi, nikaachishwa kazi.
Yes.
Nikarudi nyumbani.
Aha.
Kwenda nyumbani nikashauriwa nyumbani kwenda kwa waganga Uganda. Mimi sikuenda. So, familia wakanitenga.
Familia wakakutenga.
Wakaona mimi najua kenye nafanya.
Aha.
Nilikuja nikaingia kwa devil worship, wengine wanasema hivyo.
Yes.
Ati hiyo devil worship yako ndio imekuwa macho. Mimi nikabaki tu hivyo.
Aha.
Nibaki kwa hiyo maji nilikuwa yenye ulinipea. Nilikuwa nachanganya hiyo maji na kunywa na nao uso. Kunywa na nao uso.
Unachanganya hiyo maji, unaoga, unanawa uso.
No.
Hiyo maji nakuletea Jumapili. Nasema hiyo maji nakuletea Jumapili. Mtu aseme amen. Aha.
2024 mwezi wa 5.
2024 now.
Mwezi wa 5.
Mwezi wa 5.
Mandugu zangu na chini.
Aha.
Shamba iuzwe niende nitibiwe shamba yangu.
Wakakaa chini wakasema shamba yako iuzwe uende utibiwe.
Iuzwe. Utibiwe.
Aha.
Okay, waliniforce. Ikabidi nikasign wakauza shamba.
Lakini kufika sasa
Walikuforce shamba iuzwe ndio uende utibiwe macho.
Tibiwe.
Aha.
Kwenda nikaleta Kikuyu. Kikuyu hata sikutibiwa, nilipewa miwani na madawa zingine tu.
Aha.
Wakatumia almost 40,000.
Aha.
Hakuna sikupata matibabu yote.
Au kupata.
Yeah. But hiyo maji yangu nilikuwa naendelea kutumia.
Ile maji bado ulikuwa unaendelea nayo?
Siku nilikuwa naweka kwa mtungi ya lita 5, nilichanganya na hizo.
Ngoja kwanza. Kutoka 2023.
Yes.
Ulikuwa unatumia hiyo maji?
Maji nilichanganya kwa mtungi ya lita 5.
Ulichanganya kwa lita 5.
Yes, sasa nilikuwa natumia tu kidogo. Okay, nikapelekwa Father John, Tororo, Uganda.
Yes. Aha.
Kwenda huko nikaambiwa nafanyiwa operation.
Aha.
Kwenda kusaini nikakataa kusaini, sikusaini.
Yes.
Hao wakaona tena nimekuwa kichwa ngumu. Wakaniacha mimi, nikaamua nikarudi nyumbani.
Aha.
Kurudi nyumbani nikakaa, bado nilikuwa naenda kutumia hiyo maji tu. Hiyo maji iliisha mwezi wa tarehe 18 mwezi wa 6.
Unatumia hiyo maji tu.
Ndio iliisha hiyo mtungi.
Last year ama 2024?
Hiyo 2024.
Aha.
Ilikuja sasa ikaisha.
Aha.
Nikaamua nikabaki tu hivyo. Wananiletea waganga, mimi nahepa nyumbani.
Aha.
Nitaenda kwa uganga. Hiyo 2020, hiyo 2024 mwezi wa 7.
Yes.
Tarehe 28 saa 8 usiku. Kwetu kuna kumbukumbu huwa ya usiku huwa inatoka.
Kumba kumbe. Hiyo mvua ikinyesha.
Yeah.
Hata kwetu siko.
Nilijikuta mimi mwenyewe nimetoka nje.
Aha.
Naangalia nikaa sijaamini. Kwani mimi ndio naona au ni nini?
Unaona kumbukumbu?
Mimi nimeona kumbe kumbe.
Usiku.
Usiku.
Aha.
Nikarudi kwa nyumba.
Aha.
Kurudi kwa nyumba nikaenda nikawasha taa. Ai, ni mimi ndio naona au namna gani?
Ukaona kabisa? Wow.
Hapana, mimi mwenyewe nikaamka nikafuata hiyo nini? Kamtaro tu. Hiyo mtaro imechimbwa hivi, nikafuata hiyo mtaro sikuanguka ndani. Na nilikuwa natumianga fimbo. Hii sikuamini. Sikulala hiyo kuanzia hiyo saa 8 sikulala.
Aha.
Niliamua nikaamua kutembea. Nikatembea kutoka kwetu mpaka karibu like 2 kilometers.
Usiku?
Nikatembea like 2 kilometers.
Aha.
Kufika nikafika penye kuna shule, nikakaa mimi nikarudi tena nyumbani.
Na unaona sasa?
Naona.
Inua mkono sema asante Yesu kwa kufanya miujiza ya mtu kuona. Yaani kwa sababu ya nini? Sema maji. Endelea.
Kutoka hiyo siku sasa mimi nimeona naona saizi vizuri.
Mpaka leo.
Mpaka leo.
Piga Yesu makofi mazuri sana. Nachukua aibu yake naileta kwako. Nachukua udhaifu wake naileta kwako. Bwana umhurumie tu. Asante. In Jesus name. What happened? Maisha yako ikoaje sasa? One, ulipata kazi?
Yeah, I got a job.
Ulipata?
Yeah.
Okay.
Na work pale Michelle Court. I thank God for that.
Haezi simama, anasimama tu hivyo. Akitembea na wewe anaenda tu anainama kama anakaa chini.
Mama, unasikia uchungu?
Mm.
Oh. Na hukuwa naye? Na hukuwa na hiyo kitu? Haukuwa naye? Yesu atakuponya leo.
Amen.
Leo utakuwa free. Free kabisa. Hakuna dawa, hakuna nini. Unapona. Leo unapona. Kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu, uko free. Mwache. Mwache. Kuja mama, tembea hapo. Free. Free kabisa. Free, enda ufike kule alafu kuje. Fika huko kuje. Fika kuja mama. Ako free, hakuna ugonjwa tena. Kuja mama. Kuja sasa. Niambie unasikiaje? Pole pole tu. Pole pole tu. Njoo. Hakuna uchungu. Kile kipo kwamba alirokwa. Hii ni uchawi. Alirokwa kula ameolewa. Umewahi kuja hapa? Mimi naponyanga watu rahisi rahisi sana. Yake ni rahisi kabisa, maana kama kuna kitu natoanga haraka ni uchawi. Oh, uchawi. Mama tembea. Tembea mama. Na utembea haraka sasa, tembea na kipeti hii ndio kipeti kisio. Piga Yesu makofi. Tembea vizuri. Tembea vizuri. Tembea vizuri.
Usikubali kukosa ibada. Kinyume na uchawi na nguvu zote za giza, lipo jambo Bwana atabadili maishani mwako kama utaamua kuabudu nasi. Kanisa letu linapatikana katika jengo la KPCU ghorofa la 7 karibu na soko la Marikiti, opposite na Wakulima House. Usikose kuhudhuria. Wote mnakaribishwa.